Tunakwenda kujifunza kuhusiana na msingi wa Mungu katika madhabahu na katika hekalu. Msingi wa Mungu katika madhabahu na katika hekalu. Na hivi vitu vitatusaidia pia katika kuandaa ama kutuandaa. Mungu atupe neema ya kuweza kuelewa ili aweze kusema nasi, Roho wa Mungu aseme nasi kwa lugha nyepesi ambayo itatupa sisi kuweza kumuelewa. Haleluya.
Amen.
Kwanza nitasema kwa kifupi kuhusiana na msingi wa madhabahu. Msingi wa madhabahu ni kituo. Msingi wa madhabahu ni kituo kinachohifadhi. Hivyo hivyo msingi wa hekalu ni kituo kinachohifadhi. Ni msingi ambao uliojengwa ama uliowekwa kwa ajili ya kuhifadhia vinavyotoka kwa Mungu ili viweze kutufikia sisi. Kwa hiyo huo ni msingi, ni kituo. Na tena msingi wa madhabahu ni ghala, storage, ghala inayohifadhi, inayopokea na kuhifadhi na kuachilia kinachotoka kwa Bwana. Inahifadhi, yani inapokea, inahifadhi na kuachilia. Inaachilia kwa wale ambao mioyo yao imemwelekea Bwana. Wale ambao mioyo yao imemwelekea Bwana. Wale ambao mioyo yao imemwelekea Bwana. Ya tatu, iko siri katika madhabahu. Iko siri katika madhabahu ambayo siri hiyo inatokana na huo msingi sasa wa madhabahu. Iko siri katika madhabahu ambayo siri hiyo inatokana na msingi wa madhabahu hiyo. Lengine, madhabahu ya Mungu haitendi kazi na mtu mwenye hila kutokana na ule msingi uliosimamisha madhabahu hiyo. Kwa hiyo hila haiwezi simama kwenye hiyo madhabahu. Na hii ndio inayonipa kuwa mwangalifu na madhabahu. Inanipa kuwa mwangalifu sana. Kwa sababu madhabahu iliyojengwa katika msingi wake Mungu, tutaona huko mbele tukijifunza, iliyojengwa katika msingi wake Mungu imebeba siri inayotoka kwa huyo mwenye madhabahu ambaye ni Mungu mwenyewe. Acha niviweke hivi alafu nitaanza kuelezea. Madhabahu inavuta pande mbili na madhabahu inakuwa imesimama katikati kwa sababu haiondoki kwenye msingi. Ile inavuta upande wa kulia, inavuta na upande wa kushoto. Pande zote mbili zinavutwa, zinakuja katikati. Kwamba madhabahu ndio inayomvuta Mungu kwa mwanadamu na madhabahu ndio inayomvuta mwanadamu kwa Mungu. Haleluya.
Amen.
Madhabahu ya Mungu ni takatifu. Madhabahu ya Mungu ni takatifu na ni takatifu kutokana na ule msingi wa madhabahu. Ni takatifu kutokana na ule msingi wa madhabahu Na katika utakatifu huo ndio ambao unaunganisha ule umoja sasa kati ya Mungu na mtu. Sisemi kanisa, nasema mtu, kwa sababu tukifika mwisho utaelewa kwa nini nimesema mtu. Inamuunganisha Mungu na mtu, wanakuja kuunganishwa katika ule msingi sasa, katika ile madhabahu ambayo imebeba msingi ambao unatokana na Mungu, na ni kutokana na kile kilichoko katika msingi huo, ambaye tumesema kwamba msingi huo ni storage, ni ghala, ni kituo kinapokea, kinahifadhi, kinaachilia. Sasa kile kilichoko katika msingi huu ndicho kinachovuta upande huu na kuunganisha, na kinavuta upande huu na kuunganisha katika umoja. Siri iliyoko kwenye madhabahu, ukienda katika Agano la Kale, katika kitabu kile cha Walawi sura ile ya 10, Walawi sura ile ya 10, mambo ya Walawi sura ile ya 10 kuanzia mstari ule wa kwanza, nasema: na Nadabu na Abihu wana wa Haruni wakatwaa kila mtu chetezo chake, wakatia moto ndani yake, wakatia na uvumba, nao wakatoa moto wa kigeni mbele za Bwana, ambao yeye hakuwaagiza. Kisha moto ukatoka hapo mbele za Bwana, nao ukawala, nao wakafa mbele za Bwana. Ndipo Musa akamwambia Haruni, jambo hili ni hilo Bwana alilolinena akisema, nitatakaswa mimi katika hao wanikaribiao, nami nitatukuzwa mbele ya watu hao wote. Haruni akanyamaza kimya. Tunaona kwamba Mungu alimwambia Musa awaweke wakfu wale wana wa Haruni, Nadabu na Abihu, na Haruni naye awekwe wakfu kuwa kuhani. Hawa waweze kutumika katika madhabahu ya Bwana na Haruni kuwa kuhani. Na katika kufanya hivyo, katika madhabahu hiyo kulikuwa tayari kuna msingi ambao ulikuwa umebeba kanuni za Mungu ya namna gani ya kutumika katika madhabahu.
Amen.
Kwa hiyo wale walipoona kwamba sasa Bwana, sasa mimi natumika kwenye madhabahu ile, wakaenda wakabeba walichobeba walichojua wao, wakaja wakaleta timu, wakafa. Ndio Musa akamwambia Haruni, hichi ni kile Bwana alisema. Maana alisema lini? Wakati akiwapa maagizo. Kwamba kuna wakati ule anawapa mapaka mafuta, aliwapa na sheria, aliwapa na kanuni, aliwaeleza namna gani ya kutumika, namna gani ya kufanya. Sasa wale wakafanya walivyojua wao na ikawa hivyo. Ndio Musa akawaambia waondoeni haraka sana, ili hasira ya Mungu siendelee kuwa hapa na wengine wakafa pia hapo. Waondoeni haraka sana hapa mbele. Wakaondolewa kwenye ile madhabahu, wakaenda wakazikwa. Na maana akasema kwamba hili ndio lile neno ambalo Bwana alisema ni mimi nitatakaswa. La kwanza alisema kutakaswa, la pili akasema kutukuzwa. Kwamba ili mimi Mungu niweze kutukuzwa, lazima utakaso wangu uwepo, lazima usafi wangu uonekane, lazima utakatifu wangu usimame, ndipo mimi nitatukuzwa. Kinyume na hapo, chochote kitakachofanyika hakinihusu. Hata kama mtaruka mpande juu ya dari mshuke chini, hata kama mtafanya kila kitu mtakachofanya, lakini ili mradi usafi wangu hauko hapo, mimi sijatakaswa katika hilo, siwezi kutukuzwa. Kwa sababu nakuja kutukuzwa katika hao. Yaani sasa watu watauona utukufu wa Mungu, ndio Mungu anakuwa ametukuzwa. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tunaona kama msingi tunauona ni jinsi gani ambavyo ni ghala. Tunaona kwamba ni station point, ni kituo ambacho kimebeba na kimehifadhi. Sasa ni kituo ambacho kimebeba kutoka kwenye madhabahu ya Mungu, kutoka kwake Mungu. Na kwa sababu hiyo ina maana kwamba hakuna tofauti inayotakiwa kuonekana zaidi ya kile kilichotoka kwa Mungu.
Na hichi ndicho kitu ambacho Mungu alikuwa anagombana na taifa la Israeli kila siku. Kwa sababu yeye alipo kila siku anasema pende Bwana Mungu wako moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili zako yote, kwa nguvu zako zote. Anasema nao, tembeeni katika kanuni zangu, shikeni amri zangu, shikeni sheria zangu, shikeni hukumu zangu. Wakifika tu hapo, wakishatoka hapo, wakishafika pale, washakuwa watu wengine. Hicho ndio Mungu alikuwa anawaangamiza kila itwapo leo na katika kila hatua, mpaka hawakuweza kuingia hata katika nchi ya ahadi. Na hicho ndicho ambacho kinachoendelea kwa kanisa leo mpaka mwisho. Tutakuja kujua tukifika kule kama tutaenda. Neema ya Mungu itoshe, Roho Mtakatifu atubebe na atupeleke kwa jina la Yesu. Amen. Kwa hiyo hiyo ndio hali ambayo iliyoko inayotembea. Lakini ni kwa sababu ile store inayohifadhi, maana yake ya store ni nini? Kwa sababu kuna kitu kimehifadhiwa pale cha kutokea nyuma na kinaendelea kuhifadhi kwa kusudi la kuendelea kuachilia, kugawa. Kwamba ile store haipungui, kwa sababu kile kilichoko pale, nasemaga siku zote tangu Mungu alianza kuumba haumbi tena, aliumba mwanzo na alimaliza, na katika kuumba kwake alitangaza mwisho kabla hajaanza kuumba. Na alipomaliza kuumba alimaliza mwisho. Hana chochote kipya ambacho anaweza kuja kusema kwamba kwa sababu dunia imeenda hivi sasa, kwa hiyo na mimi wacha niende hivi. Hayuko. Sisi twende tunavyoenda, tupande tunavyopanda, tufikiri tunavyofikiri, atabaki pale pale katika sheria yake. Kwa hiyo mimi niliye mwana wa Mungu ambaye nataka kwenda mbinguni, lazima nikaitafuta ile store iko wapi, nikaanze kupakua kutoka kwenye hiyo store.
Amen. Amen.
Lazima nikatafute ile ghala iko wapi, kile kituo kiko wapi, ni nini ambacho Mungu alisema anataka mimi nitembee nacho.
Amen.
Kina Nabali hawakuweza kujua, na mwenzake Abihu walifikiri kwamba Mungu anaweza akaenda tu anyhow, lakini kumbe walikosea, na kumbe tunakosea. Ninachopashwa ni kutafuta store. Kanuni ya Mungu inasema nini? Mtu hata akaja akaniambia kitu gani, lakini kanuni ya Mungu inasema nini? Huwezi kusema kwamba hapana. Wako ambao walishaadhibiwa. Hii ni moja nimesema, lakini wako ambao walishaadhibiwa. Musa mwenyewe ni mmoja wao, alishindwa kufika Kanaani. Na hiyo itoshe kuweza kujua kwamba Mungu ashatangaza mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Neema ya Mungu itutoshe, Bwana wa Mungu, ili tuweze kuijua huo msingi wa madhabahu.
Amen.
Ndio nikasema katika msingi wa madhabahu kumebeba siri. Siri ambayo inanitaka mimi mwana wa Mungu niweze kuijua, na ni siri ambayo imefichwa, ila kwa wamtafutao wanaijua ile siri. Kwa hiyo anasema nitafuteni mahali mnapatikana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wakati ambapo kanisa linapaswa kumtafuta Mungu na tuache vile vitu tunavyohangaika navyo, tumtafute Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na nikamtafute Mungu kwa sababu anapatikana. Iko siri katika madhabahu, katika msingi wa madhabahu. Akasema katika msingi huo wa madhabahu ndipo mahali ambapo ni kiunganishi cha yeye Mungu na mtu. Na kama ni kiunganishi, ina maana ili mtu huyu aweze kuunganishwa na Mungu lazima ziwe ni rangi zimefanana hapo, ndio inaweza ikaunganika. Kinyume na hapo, size zikipishana, rangi ikipishana, madhabahu inatema, inakataa kupokea. Na mara nyingi madhabahu inakataa kupokea, yani inapokea kutoka kwa Mungu, lakini inakataa kuachilia. Na inakataa kuachilia kwa sababu rangi imeonekana huku ni nyingine. Kwa hiyo anatafuta address, anaona hapana, mimi nilipokea nikiambiwa kwamba ni rangi ya njano, mbona sasa ilokuja ni kijani? Sio yeye. Kwa hiyo madhabahu anabaki nayo huku. Mimi nakuja mbele za madhabahu na msihi Mungu kwa ajili ya jambo fulani, lakini msingi wa madhabahu umebeba kanuni za Mungu, siko kwenye kanuni za Mungu. Madhabahu inashindwa kupokea, Maana madhabahu haitendi kazi nje ya msingi wa Mungu, kwa maana kanuni imesimama juu ya msingi, haitendi kazi nje ya kanuni za Mungu. Kwa hiyo ina reject, inatema. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ikitema ndipo palipo na hatari, kwa sababu mapepo ndio wanakuja kupokea, wanakuja kupokea na kukuletea majibu. Na mara nyingi tunafikiri, sasa sisemi kwamba ni kila mtu, tunafikiri, nasema kwa mtazamo huu, nafikiri kwamba ni Mungu amefanya, kumbe si Mungu amefanya. Pamoja na kwamba Mungu anaweza akafanya pia akiwa na makusudi, kwa sababu anaweza akaachilia kwa sababu ya kumleta kwake huyu, na madhabahu ikapokea, ila madhabahu inaachilia kwa agizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende katika kitabu cha Ezra. Naweka msingi alafu tuendelee. Ezra katika sura ile ya 3. Ezra katika sura ile ya 3. Msingi wa Mungu katika madhabahu yake na katika hekalu lake itatupa sisi kuweza kujua namna gani tutatakiwa kuenenda na kuishi. Nitasoma kuanzia mstari wa kwanza, nitaishia nafikiri mstari wa 6, alafu taruka nitakuja kusoma mstari wa 10. Anasema hata ulipowadia mwezi wa 7 na wana wa Israeli walipokuwa katika miji yao, watu wakakusanyika pamoja huko Yerusalemu kama mtu mmoja. Ndipo akasimama Yeshua mwana wa Yosadaki na ndugu zake makuhani na Zerubabeli mwana wa Shealtieli na ndugu zake, nao wakajenga madhabahu ya Mungu wa Israeli ili kutoa sadaka za kuteketezwa juu yake, kama ilivyoandikwa katika Torati ya Musa mtu wa Mungu. Wakaiweka madhabahu juu ya msingi wake, maana hofu imewashika kwa sababu ya watu wa nchi. Wakamtolea Bwana sadaka za kuteketezwa juu yake, sadaka za kuteketeza za asubuhi na jioni. Wakaishika sikukuu ya vibanda kama ilivyoandikwa, wakatoa sadaka ya kuteketezwa za kuteketezwa za kila siku kwa hesabu yake, kama ilivyoagizwa, kama ilivyopasa kila siku. Na baadaye sadaka ya kuteketezwa ya daima na za mwandamo wa mwezi na za sikukuu za Bwana zilizoamriwa na kuwekwa wakfu, na za kila mtu aliyemtolea Bwana sadaka kwa hiari yake. Tangu siku ya kwanza ya mwezi wa 7 walianza kumtolea Bwana sadaka za kuteketezwa, lakini msingi wa hekalu la Bwana ulikuwa haujawekwa bado. Tumesoma hivi vitu, huu mstari wa kwanza mpaka wa 6. Nataka turudi kwenye mstari wa kwanza. Mstari wa kwanza anasema hivi, alafu tutakuja huku mwisho. Anasema hata ulipowadia mwezi wa 7. Hata ulipowadia mwezi wa 7 na wana wa Israeli walipokuwa katika miji yao, watu walikusanyika pamoja huko Yerusalemu kama mtu mmoja. Wana wa Israeli walikusanyika pamoja, wakaonekana mbele za Mungu kama ni mtu mmoja amesimama pale. Kitu gani kilifanya wakaonekana kwamba ni mtu mmoja amesimama pale? Kwa sababu walifanana, mioyo yao ilifanana. Lakini hapo nyuma walikuwa wameparanganyika, walikuwa wameachana. Ndio maana hapa anaweka msisitizo hiyo siku ya nini, mwezi wa 7. Yaani mwezi ulikuwa wa 7. Na huku mwisho tena amezungumzia hiyo hiyo siku ya kwanza ya mwezi wa 7 ndio walianza kumtolea Bwana. Maanake ni kwamba walikuwa walishaacha, walikuwa wameshaanza kufanya vitu vyao. Na sadaka hizi zote ambazo wamezieleza hapa ni kulingana na agizo walilokuwa wamepewa, walikuwa washaziacha. Kwa hiyo kila mmoja kwa jinsi yake alikuwa anafanya anavyojua yeye. Na wamechukua miungu, wenye kuchukua miungu akaweka nyumbani mwao, wenye kufanya hivi. Yani tuseme kwamba Mungu alikuwa akiwatazama anaona watu wengi ambao wana lugha tofauti, kwa sababu kila mmoja alikuwa akifanya kivyake.
Lakini hapa walipokuja kukutana siku hiyo, Biblia inasema kwamba walikusanyika, na katika kusimama kwa pamoja ndiposa Yoshua mwana wa Yosadaki na ndugu zake makuhani na Zerubabeli mwana wa Shealtieli na ndugu zake nao wakajenga madhabahu ya Mungu wa Israeli ili kutoa sadaka za kuteketezwa juu yake. Ina maana madhabahu ilikuwa imeshabomolewa. Na ilibomolewa kwa sababu gani? Kubomolewa kwa madhabahu ni kwa sababu watu walishindwa kufuata kanuni zilizoko kwenye msingi wa madhabahu. Kwa hiyo msingi wa madhabahu, katika vitu ambavyo viko pale, zile kanuni za Mungu, tunaposhindwa kuzifuata, tunaposhindwa kusimama katika hizo, madhabahu yangu imebomolewa, inakuwa haipo. Mahali ambapo nishafundisha nafikiri na hapa pia nishasema kwamba ziko madhabahu tatu ambazo lazima ziungane: madhabahu ya mbinguni ya Mungu, madhabahu hii hapa ambayo tunaosimamia, na madhabahu ya moyo wangu. Kwa hiyo sasa, kwa mfano tumekaa hapa sisi ni watu, sema sasa sisi ndio taifa la Israeli. Mimi ni kuhani ndio nimesimama hapa, ndio Yoshua. Alafu mimi nasema, nahubiri, nafundisha, naeleza kuhusu kanuni za Mungu. Huyu ana mawazo yake, huyu naye ananitazama kivyake, yule naye ananiwazia kivyake, yule naye anasema sija kwake moyoni. Wale nao walishatoka kunisengenya jana, wanayakwao wanatazama na jicho lisiloeleweka. Wale nao wanasema huyu naye bwana anazidi sana jamani. So kila mmoja ana mambo yake pale. Sasa kwa jinsi hiyo si tuko wengi tumekaa, lakini madhabahu zimebomolewa. Na kwa sababu madhabahu zimebomolewa, ina maana zile madhabahu za mioyoni zinashindwa kuconnect na madhabahu ya hapa hata ziweze kusikia na kuelewa mbinguni. Kwa hiyo ile lugha ambayo anasema Mungu, unakuta watu wako kwengine kabisa. Kwa hiyo huyu naye bwana anasema sana, siamalize tuondoke, hajui kama tuna kazi zetu, hajui tuwasikia njaa, hajui tuko hapa tangu asubuhi, akaja saa hizi saa 4, anafikiri sisi tuko hapa kuanzia saa hii. So kila mmoja ana ya kwake. Sasa mimi natoa mfano tu ndio nasema. Yaani tumejifanya sisi ndio taifa la Israeli. Kwa hiyo sasa kila mmoja ana ya kwake. Mwingine naye anasema ni mchungaji amesema sasa huyu naye kazidi bwana, kila siku anaambiwa yeye asimame bwana. Bwana mimi bwana alikuwa anatumia zamani, siku hizi hawanitumii. Mbona mimi sasa mioyo imekaa imesambaratika. Lakini kwa sababu mioyo imesambaratika, connection ama muunganiko unakosekana. Na muunganiko ukishakosekana ni hewa. Ni hewa. Sasa hawa ndivyo walivyokuwa huko nyuma. Wakafika mahali wakateseka. Kuna mahali nimesoma, sijui sasa nitapashika ni wapi. Mungu, neema ya Mungu itoshe tu. Walisononeka, waliumia, walikuwa na mateso ndani yao. Neema ya Mungu itoshe tu nione hapo mahali. Nitasoma tu. Anasema hapo ulipowadia mwezi, mstari wa pili anasema ndipo akasimama Yoshua mwana wa Yosadaki na ndugu zake makuhani na Zerubabeli mwana wa Shealtieli na ndugu zake, nao wakaijenga madhabahu ya Mungu wa Israeli na kutoa sadaka za kuteketezwa juu yake kama ilivyoandikwa katika Torati ya Musa mtu wa Mungu. Wakaiweka madhabahu juu ya msingi wake, maana hofu, hapo ndio nilikuwa napatafuta hofu. Biblia inasema hofu. Huu ni mstari wa ngapi tena? Mbona umepotea na wewe? Mstari wa 3. Na maana hofu imewashika kwa sababu ya watu wa nchi, wakamtolea Bwana sadaka za kuteketezwa. Sasa kwa sababu wameparanganyika, wa mioyo yao imekaa mbali na Mungu naye amekaa mbali. Na kwa sababu wamekaa mbali, ina maana vitisho vimewajia sasa. Kwa maana watu maadui wamewaingilia. Maadui wanataka kushindana nao, na wakimbilia kwa nani? Wanakimbilia kwa Mungu wao. Lakini madhabahu ishabomolewa, hakuna madhabahu pale, hakuna. So msingi umebaki peke yake, kanuni imesimama peke yake, lakini ile mioyo yao ambayo ndio ilikuwa iwe kiunganishi katika msingi ule kwa kufuata zile kanuni imeenda mbali. Kwa hiyo hakuna madhabahu iliyosimama pale. Kwa hiyo hata wanapokuja pale hakuna connection. Ndio kile nilisema kwamba rangi tofauti, kwa sababu kila mmoja yuko kivyake. Sasa ndio walipofika siku hiyo wakasema hapana jamani, turudini kwa Mungu, kwa sababu yeye ndio mtetezi wetu. Ndipo wakarudi, ndio sasa Biblia ndio maana inasema kwamba hapo katika mstari wa kwanza kwamba wakasimama kama mtu huyu mmoja, maana mioyo yao yote huko kote ilikokuwa imesambaa, imesambaratika na mawazo na chuki na chungu na sijui mambo gani na hila na kila kitu, zikakusanyika zikakaa pamoja. Kwa hiyo wote wakamwelekea Bwana.
Walipomwelekea Bwana ndipo Bwana akajihudhurisha kwenye nini? Ule msingi wake. Haleluya. Na alipojihudhurisha pale, kwa sababu sasa ile mioyo ndio ilikuja ikajenga ile madhabahu. Anasema, unaona hapa anasema lakini msingi wa hekalu la Bwana ulikuwa haujawekwa bado. Sasa tukienda kwenye mstari wa 10, anasema hata wajenzi walipoweka msingi wa hekalu, hata wajenzi walipoweka msingi wa hekalu la Bwana, wakawaweka makuhani wamevaa mavazi yao, wenye baragumu na Walawi wana wa Asafu wenye matoazi, ili wamhimidi Bwana kama alivyoagiza Daudi mfalme wa Israeli. Wakaimbiana wakamhimidi Bwana na kumshukuru, wakasema, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake kwa Israeli ni za milele. Kisha watu wote wakapaza sauti zao na kupiga kelele walipomhimidi Bwana, kwa sababu msingi wa nyumba ya Bwana umekwisha kuwekwa. Haleluya.
Amen.
Msingi wa nyumba ya Bwana umekwisha kuwekwa. Hapa ilikuwa inajengwa madhabahu, ndipo waweze kumtolea Mungu katika mioyo yao. Na katika kumtolea Mungu sasa, hapa tumekuja kwenye mstari wa 10, tunaona sasa madhabahu ya hekalu ndio inajengwa sasa. Madhabahu ya nyumba ya Mungu, nyumba ya Mungu ni hekalu. Madhabahu ya hekalu sasa ndiyo inajengwa. Ukiangalia kwa kile tulichosoma katika mstari huo wa 10, tunaona kwamba baada ya madhabahu hiyo kujengwa, baada ya madhabahu ya hekalu kujengwa, ina maana msingi wa hekalu kujengwa, tunaona kwamba makuhani walirudishwa wakavalishwa mavazi yao. Ina maana huduma ilikuwa imesitishwa, na kama ilikuwa haijasitishwa ilikuwa imezorota, kwa sababu makuhani walikata tamaa. Nimetoa ule mfano kwamba kila mmoja anamtazama kuhani kwa sura yake, kuhani anasema sasa msije mkanipiga bure. Ikawa sasa hata kile ambacho alitakiwa akiseme kinachotoka kwenye ile store hawezi tena kukisema. Huyu kila siku anatuambia mambo ya dhambi, tuache dhambi, tuache dhambi, kwani anafikiri nini? Kwa hiyo mishi akaanza sasa kueleza katika, niseme kwa ulegevu, kwa kulegeza. Kwa hiyo akalegeza sasa ili aweze kuendana na mioyo ya watu. Kwa hiyo unakuta sasa ile store ya Mungu ikashindwa kutoa chakula. Na kwa sababu ilishindwa kutoa chakula ndio ikasababisha yale yote yakawapata. Lakini sasa kwa sababu wamekubali sasa wenyewe na wamerudi sasa, wamekubali, wametoa sadaka zao kwa Mungu kwa moyo mmoja, wamekutanika, wamekuwa kama mtu mmoja, maana mioyo yao imemwelekea Mungu. Na sasa wale makuhani wamerejeshwa sasa, wamevalishwa mavazi. Mavazi ni ule utumishi wao, ile huduma sasa, ili waweze kuifanya ile huduma ambayo waliowekwa kwa ajili ya kuifanya. Kwa hiyo wakasimama wakaifanya, na si wao tu, na Walawi nao wakasimama, sifa wana wa Asafu wakasimama, sifa ama kuabudu Mungu, watu wakaingia rohoni, kwa sababu wakati mioyo imeparanganyika, hata ibada katika roho na kweli inakufa, inapotea. Kwa maana kwamba hata wale wana wa Asafu pia hawawezi kuimba. Kwa hiyo Mungu hayupo. Kwa hiyo kila kitu kilikuwa kinaenda ndivyo sivyo. Sasa tumesoma hapa katika huu mstari wa 10 kwamba na wale nao pia walikalishwa kwenye nafasi yao na wakasifu, na umati wa watu, kwa maana sasa kundi la watu wakapiga kelele wakimwabudu Mungu, wakimsifu Mungu, kwa maana walipokea. Na walipopokea ndiposa sasa wote wakaingia kwa pamoja kuabudu. Sasa ni kusanyiko lilikuwa, lakini ibada ikafanyika kama vile ni mtu mmoja anamwabudu Mungu. Na hivyo ndivyo tunavyotakiwa kuonekana ndani ya kanisa la Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo ndivyo tunavyotakiwa kuonekana ndani ya kanisa la Mungu. Usitoke nyumbani kwako kuja kutimiza desturi kwamba wewe ni Mkristo, kwa sababu unaitwa Mary, kwa sababu unaitwa John, kwa sababu watu watauliza kwa nini hujaenda kanisani. Hapana. Toka nyumbani kwako uje kwenye ibada ukijua naenda mimi kama kiungo kimojawapo katika viungo vingine vilivyoko, ili sote kwa pamoja kwa sauti moja kama mwili huu mmoja, na tukamwabudu Bwana katika roho na kweli. Haleluya!
Hiyo hiyo ndio kazi ya msingi wa madhabahu. Sasa ukiangalia leo, piga picha wewe mwenyewe, wala sihitaji hata kueleza. Piga picha utaona kwamba tumeparanganyika. Na huu ndio mchezo ambaye shetani ameucheza. Waache wakusanyike katika mwili, lakini katika roho sitawaruhusu wakusanyike. Akijua kabisa kama katika roho hatuwezi kukusanyika pamoja, ibada hiyo ni batili iliyofanyika. Hata kama tutaimba sifa, tutahubiri, tutashuhudia, tutafanya nini, sawa, nashuhudia ni ya kwangu, Mungu alinitendea. Je, yamempa nini Mungu? Kwa hiyo yale ni ya kwangu, tutayafanya sisi huku, tutayafanya ni ya kwetu. Lakini kile ambacho kitakachoweza kuufurahisha moyo wa Mungu ni pale mahali Mungu akitutazama anaona mtu huyu mmoja, sawasawa na anavyosema katika ndoa kwamba watu wawili hawa, huyu atamwacha babake na mamake, atakuja aungane, amchukue mke wake, waungane wawe mwili huu mmoja.
Mmoja.
Kwa maana kwamba akiwa mbinguni yeye hamuoni Helen akamuona na maufi, anaona mtu, anamuona mtu. Kwa hiyo anapomuona mtu sasa ni pale mahali ambapo nafsi yangu iko ndani ya mume wangu na nafsi ya mume wangu iko ndani yangu. Kwa hiyo moyo wangu uko kwake na moyo wake uko kwangu. Kwa hiyo pale sasa hata tunapotembea, mimi hata nikiwa Nairobi, yeye akawa yuko Moshi, lakini Mungu anaona mtu, kwa sababu moyo wetu ama mioyo yetu imeunganika, imekuwa kitu kimoja. Sasa si zaidi sisi ambao tunaokaa pamoja tukisema tunaabudu, hatuwezi kukaa tukaabudu pamoja wakati mioyo yetu imeparanganyika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Hiyo ibada ni batili. Sasa unaweza ukaona ni ibada ngapi zinazokuwa batili siku za Jumapili, siku sijui za juma ngapi na juma ngapi mbele za Bwana. Lakini tukitoka kwenye ibada tunarudi nyumbani nasema nimetoka kwenye ibada. Hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Neema Mungu itutoshe katika kuyaelewa hayo. Na sasa tutakwenda, nataka tuangalie msingi wa hekalu. Huu na utoshe. Maana tumefika mahali kwenye msingi wa hekalu ulijengwa. Si tumeona? Ulijengwa. Ndio maana makuhani wakarudi kwenye nafasi zao. Sasa ndio nataka nipazungumzie hapo. Kwenye msingi wa madhabahu tumeona kazi yake inaachilia nini. Kile kilichokaa pale ni cha kudumu na hakiondoki. Na ndicho hicho tutakwenda kutana nacho kule mwisho, kwa sababu ule msingi ulikuwa ulishawekwa. Na ukiangalia ni kwamba kama tulivyosoma huku katika mstari wa kwanza mpaka ule wa 6, msingi ulikuwa umeshawekwa wa madhabahu. Lakini sasa mstari wa 3 anasema wakaiweka madhabahu juu ya msingi wake, kwamba msingi ulikuwepo ulishawekwa, ila madhabahu ndio zilibomoka. Kwa hiyo madhabahu sasa ndio zinasimamishwa katika juu ya msingi ule. Kila mmoja alitafuta msingi wake anaojua yeye, akajua kwamba hicho ndio sahihi. Mimi nikajua hiki ndio sahihi, mwingine akajua hiki ndio sahihi, lakini wakaja wakajikuta wote wamekosea. Wakautafuta sasa msingi wa Mungu uko wapi? Ndipo walipoupata, mioyo yao yote ikaenda ikasimamisha madhabahu moja juu ya msingi wa Mungu. Haleluya.
Amen, amen.
Kwa hiyo sasa tukiangalia sasa kuhusiana na msingi huu wa hekalu ambaye tumeuona hapa katika huu mstari wa 10 na 11 ambaye tumeusoma, tutaona ni jinsi gani ambapo wajenzi hawa, anasema hata wajenzi walipoweka msingi wa hekalu, kwamba msingi wa hekalu sasa ulisimamishwa vizuri hapo kwa sababu utayari wa watu hao ulikuwepo, na ule utayari ndio uliwapa nafasi wajenzi wa kujenga msingi wa hekalu waingie kazini. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo tunakwenda kuangalia msingi wa hekalu. Msingi wa hekalu bado tunasema ni ghala. Nimesema pale mwanzo kwamba msingi wa madhabahu ni ghala kama ilivyo msingi wa hekalu. Bado msingi wa hekalu ni ghala, ni store. Ni ghala, ni store. Nao pia unahifadhi. Nao unahifadhi. Na unahifadhi kwa sababu Biblia inasema katika Yakobo sura ile ya kwanza mstari wa 22, anasema iweni watendaji wa nini? Neno. Tuwe watendaji wa neno, tusiwe wasikilizaji tu.
Ambaye anasikiliza na sio mtendaji, hekalu lake sio ghala, ghala yake lishabomolewa. Anasema lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu. Kwa sababu mtu akiwa ni msikiaji wa neno tu, wala si mtendaji, mtu huyo ni kama mtu anayejiangalia uso wake katika kioo, alafu mara anaondoka zake. Sasa huyo ndio mtu ambaye yeye ndani yake hakuna hifadhi, yani store ya kuweza kuhifadhi, kwamba kile ambacho nakipokea, kile ambacho natakiwa kukifanya, kwa sababu msingi wa hekalu ni ufahamu, na msingi wa hekalu ni kiufahamu, ni uhifadhi katika kibao cha moyo wangu, ili niweze kuutendea kazi. Siwezi kutendea kazi kanuni za Mungu na siwezi kuishi katika sheria za Mungu kama sijazihifadhi ndani yangu. Chochote nilichopokea nikasahau, niko darasani nasoma, sijui shuleni huko, nikikaa nikafundishwa, nisipoweka kwenye kichwa changu, nisipohifadhi, kama ni kuandika ili nije nikasome baadaye, nisipohifadhi katika ufahamu wangu na katika akili yangu, sitaweza kutendea kazi yale, kwa maana siku ikija ya mtihani lazima nitafeli. Lakini kitu gani kitanifanya niweze kufaulu? Kwa sababu nilihifadhi. Kwa hiyo nitakapokuwa nimehifadhi, kumbukumbu yangu ita retrieve, itairudisha tena kwenye ufahamu, na ndipo nitaweza kuitendea kazi. Kwa hiyo hekalu, msingi wa hekalu ni ghala ambapo mimi kama hekalu natakiwa nipokee kutoka katika store hiyo. Vyote vinahifadhiwa katika store hiyo, na mimi natakiwa nivitendee kazi vile ambavyo vimetoka katika store hiyo. Amina.
Amen, amen.
Sasa nataka tuangalie, kuna vitu vinne nitakavyovisema ambavyo ni mtazamo wa hekalu katika nyakati nne. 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 Mtazamo wa hekalu katika nyakati hizi nne unatupeleka katika kitabu cha Mwanzo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unatupeleka katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari ule wa 15 na 16 mpaka 17. 15, 16 mpaka 17. Biblia inasema, Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu akamweka katika bustani ya Eden ailime na kuitunza. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Tunakwenda kuangalia hizi nyakati nne, ambayo nyakati ya kwanza tunaangalia kuhusiana na hekalu la kwanza ambalo Mungu alilitengeneza ama alilifanya, ilikuwa ni nchi. Anasema katika Mwanzo kwamba hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nini? Na nchi. Na nchi sasa anasema ni eneo. Na katika eneo hilo alilolitengeneza ama alilolifanya, aliloliumba yeye, alikuwa ameweka ama ametengeneza pale pawe makao yake na mtu ambaye ndo alikuwa aje akamuumbe ili akae pale. Ilikuwa ni eneo ambalo anapotaka, yani lile lilikuwa ni hekalu lake la kufanyiwa ibada na yule mtu ambaye ama wale watu ambao watakaa katika nchi. Kwa hiyo ni hekalu ambalo lilikuwa limebeba mapana marefu, kwa sababu lilikuwa liijaze ulimwengu wote. Kwa hiyo lile lilikuwa ni hekalu na Mungu mwenyewe akiwa ndani ya hekalu. Kwa maana kwamba Mungu alikuwa ndani ya hekalu hiyo kwa sababu alikuwa katika utatu wake na alikuwa anakutana na mtu Physically, katika ulimwengu wa damu na nyama, sio katika ulimwengu wa roho, damu na nyama. Alikuwa anakuja anakaa hapo, wanazungumza. Walikuwa wanazungumza nini? Ilikuwa ni ibada inafanyika katika hekalu lake, ambao huo ndio mtazamo ambaye Mungu alikuwa nao pale mwanzo. Na katika mtazamo huo bado aliweka kanuni, na kanuni yake aliweka ndio hiyo tumesoma katika sura hiyo ya pili katika mstari wa 15, 16 na 17. Akaweka kanuni, kwa maana aliweka kanuni ndani ya, alijenga msingi ambao utahifadhi zile kanuni ama ile kanuni yake, kwa maana sheria zake, amri zake na maagizo yake aliyotoa kwa mwanadamu kulingana na Mwanzo sura ya pili mstari huo kuanzia hiyo 15 mpaka 17 tuliyosoma, akazihifadhi pale ili iwe kila wakati mwanadamu anachukua kutoka katika store hiyo ili kutendea kazi. Sasa mwanadamu alipoacha kuchukua katika store hiyo, basi madhabahu ile ikaharibika. Madhabahu ilipoharibika, Mungu alibomoa lile hekalu. Alilibomoa, akatoa yale matofali na kila kitu. Na ndio maana sasa anatuandalia makao, kwa sababu makao yetu tulikuwa tuishi naye ilikuwa ni hapa hapa. Hili ndio lilikuwa liwe hekalu letu la kuishi naye milele. Ndio maana katika uumbaji wake, nasema kila siku hili, katika uumbaji wake hakumuumba mwanadamu ama kumfanya mwanadamu kwa ajili ya kufa aje afe. Tulikuwa tuishi milele. Na nishasemaga nikasema kwamba mwili huu ulikuwa umetengenezewa umilele, kwamba uweze kumhifadhi Mungu ndani ya mtu, kwamba Mungu anapokaa na sisi mwili huu ulikuwa ni wa kudumu, lakini mwili huu ulikuja kuingia kwenye kifo baada ya anguko. Amina. Kwa hiyo tunaona ni jinsi gani ambavyo hekalu la kwanza lilivyokuwa. Hekalu la kwanza lilikuwa katika upana, lakini likabomolewa. Na lilipobomolewa ndio shetani alipata nafasi akachukua matofali yake yeye akasiriba pale mahali ambapo alibomolewa. Akaziba ule mji, lile hekalu. Na sasa watu walipoanza kuongezeka kule ndani ya hekalu, Biblia inasema kwamba uovu ulizidi. Uovu ulizidi kwa sababu sasa walikuwa wamemilikiwa ndani ya lile hekalu ambalo shetani ameweka matofali yake. Kwa hiyo kila kitu ambacho mtu mwanadamu anasikia kinatoka kwa yule ambaye ni mmiliki wa madhabahu hilo, wa hekalu hilo. Kila kitu ambacho mwanadamu anafanya kinatoka kwa yule mnini. Kwa hiyo Mungu, nishawafundisha nafikiri darasani tulijifunza kwamba kile ni kile kipindi ambacho Mungu alikuwa hajulikani. Ndio Mungu akaja akatambulishwa, akajitambulisha kwa Ibrahimu. Wanafunzi mnafahamu hilo eh? Ehe. Kwa hiyo hicho ndio kile kipindi ambacho kila kitu ikawa mwanadamu yeye ni shetani tu, hawamjui mtu mwingine. Na hawajui kama huyo ni shetani, wanajua hayo ndio maisha. Ndio Mungu akakasirika, akaangamiza, akaendelea kuangamiza, akasema sasa mimi nilijenga hekalu katika upana mkubwa ili mimi na wale ambao watakaojaza nchi tuweze kufurahi pamoja. Sasa basi natengeneza boksi, niwekeni huko ndani ya boksi. Ndio kukawepo na sanduku la nini? Agano. Ndipo sasa akamwambia, hilo ni hekalu la kwanza, tumesema hekalu la kwanza likabomolewa na shetani akaziba masiriba yake, ndio hekalu lililoko leo. Dunia unaiona leo haimuhusu Mungu. Wewe unaipenda dunia, haimuhusu Mungu hii dunia. Na vyote vilivyomo humu havimuhusu Mungu. Vya Mungu vipo vinavyomhusu mwanadamu, vile vinavyompa mwanadamu kujistiri mpaka siku anarudi kwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona kwamba uharibifu ukafanyika. Mwanadamu huyu ambaye alitakiwa kuchukua kutoka kwenye ile store, lile ghala ambalo ni msingi wa madhabahu ya Mungu, madhabahu ambaye ameitengeneza, ameisimamisha pale kwamba mwanadamu simama hapo sasa, msingi wangu ndio huu, wewe simama hapo sasa, ili wote wanadamu wote watakaozaliwa kupitia uzao wako wasogee na kusimama na kuzunguka madhabahu hiyo. Wewe ndio madhabahu, wewe mtu ambaye ndio Adamu tunamuita sasa baba yetu. Lakini alishindwa kutunza, alishindwa kula, alishindwa kupokea na akasahau yale maagizo, na uharibifu ukatokea, na ndipo pale sasa madhabahu ya kwanza ikabomolewa. Amin. Hekalu la kwanza likabomolewa. Linakuja hekalu la pili. Hekalu la pili ndio lile ambalo baada ya Mungu kusema sasa, jamani, Jamani, unajua vitu vingine mimi mpaka namuogopaga Mungu na sasa hivi kama ndio sura ambayo iliyokuwepo, unasikia tu kwamba sistahili kumkosea Mungu. Sistahili. Yaani mimi niumbe, mimi nijenge nyumba yangu kubwa. Nitoe mfano sasa, mimi ni mwanadamu. Nijenge nyumba yangu, wewe umejenga nyumba yako hii kubwa nzuri, ukaitengeneza jinsi ambavyo ulitaka iwe, ili ukikaa pale ndani ya nyumba ikufae wewe kwa jinsi unavyotaka. Ukatumia gharama zote ambazo ulizoweza kutumia ili uhakikishe kwamba mahali unakwenda kukaa ni pazuri, na ukaifanya nyumba yako inapendeza namna hiyo. Leo umeweka wafanyakazi humo ndani, wameharibu ile nyumba, sheria ulizowapa wameshindwa kuzisimamia. Haya, nyumba imeteketezwa na moto, hakuna tena nyumba. Na wewe ndio ukaja ukamaliza kabisa, sasa bomoa hizo kuta, hakuna nyumba tena pale. Mimi nalala wapi sasa? Mpaka uje ujenge nyumba nyingine kama hiyo. Unatafuta ni wapi pa kwenda kukaa. Sasa ndivyo ambavyo Mungu alitafuta. Baada ya kutengeneza nchi iwe makao yake na mwanadamu, mwanadamu akamsababisha Mungu arudi akakae kwenye box. Mnaelewa hiyo kitu kanisa? Ehe. Mungu akarudi kukaa kwenye box. Shetani akatawala na kumiliki. Mimi niliyetengeneza nyumba nimerudi kukaa kwenye servant quarter kwa sababu tu nimeingiliwa kwenye nyumba yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ni kwa sababu nilimbebesha mtu dhamana, hakuelewa, akadharau msingi niliouweka, hakuufuata. Unamwambia mfanyakazi fanya hivi na hivi na hivi na hiki usiguse, anaenda kugusa kile ulichomwambia asiguse. Nchi ni ya Mungu, hakukaa kwenye nchi, akakaa kwenye box linaitwa sanduku la agano. Kwa nini liliitwa sanduku la agano? Liliitwa sanduku la agano kwa sababu ndio lilikuwa limebeba agano la kwa nini Mungu yuko hapa duniani, agano la uumbaji. Ndio maana inaitwa sanduku la agano. Mungu akakaa kwenye sanduku, ndio akamwambia Musa, sasa mimi natengeneza taifa langu. Akamwambia Ibrahim, nataka kutengeneza taifa langu. Musa, wewe ndio utakayesimamia sasa hii, na katika kusimamia hekalu langu la pili utalijenga wewe. Ndio akamchukua Musa siku 40 akampeleka kule juu mlimani, kwenye mlima Sinai. Wakakaa kule siku 40. Akasema natengeneza msingi ambao utaeleweka kwa sura na akili za kibinadamu. Akampa zile amri 10 akiwa kule juu. Ule ulikuwa ni msingi wa madhabahu ambaye taifa lake Israeli walitakiwa wakae katika huo. Wakaambiwa haya, msingi ndio huu. Akamwambia sasa, na hekalu langu lijenge hivi, lifanye liwe hivi, lifanye liwe pana hivi katika urefu huu, kwa sababu mimi ndio nataka nije nikae pale. Tengenezeni mahali pangu hapa, siwezi kaa tena kwenye ile hekalu na nyinyi, kwa sababu ndani yenu tayari kuna ule uovu wa asili. Kwa hiyo mimi katika hema hiyo hiyo, kama jinsi ambavyo ilivyokuwa katika nchi hiyo, katika hema hiyo hiyo nitengeeni sehemu yangu ambalo mimi mniweke kule ndani. Mungu anashuka mpaka pia kwenye uumbaji wake. Nitengeeni tu sehemu hii, mpaite patakatifu pa patakatifu. Hapo ndio nyumbani kwangu, niwekeni hapo. Akaweka walinzi wake kerubi na serafi, wakae walinde lile boksi pale, wakae pale, utukufu wake ukae pale. Haya, kwa sababu mimi ni mtakatifu, hakuna mtu anaweza kaingia huko ndani. Kabla hajaingia huko ndani na ajitakase kwanza. Ndio maana nimeshindwa kukaa na nyinyi kwa sababu na ile dhambi ya asili. Na katika amri hizi ambazo nimetoa 10, kuhani peke yake ndio anayeweza kuingia huko patakatifu, ili aweze kuja asimame yeye kwa niaba ya wote. Na ikawa hivyo. Imeendelea. Sasa mimi na pastor hata tusome nini, lakini tusome Biblia. Hiyo utaona katika Kutoka sura ile ya 19. Wakati Mungu amemchukua Musa akampeleka kule mlimani, akasema naye habari za amri 10 zile, akasema naye habari za ujenzi, akasema vitu vingi tu. Sura 20, 19, 20 ndio pale maagizo yanatolewa.
Mungu anasema na Musa kuhusiana na zile amri 10, hapo utaziona kuanzia mstari wa kwanza. Ukienda sura ya 21 unaona hukumu zake zinaanza kuwekwa, kwamba sheria zimetolewa na hukumu zinatolewa, kwamba asiyefuata sheria hiyo hukumu hii ndio itakayomkuta. Ukienda katika sura ya 22 sasa hapo anaelezea sasa, atakayefanya hivi itamkuta hiki, atakayefanya hivi itamkuta hiki, mtu akifunua sijui shingo akafanya nini itamkuta hiki, mtu akilala na mke wa baba yake itamkuta. Pale ndo anaelezea zile sheria zake zote, kwamba walipewa amri 10 lakini zilizaa zile sheria 666 sijui na sita sijui sitini na ngapi, ziko kwenye sura hiyo 21, sura ya 22 anaendelea kuelezea hapo. Sura ya 23 anaelezea hapo, anaeleza hayo yote. Kwa hiyo ukiona hapo utakutana tu na zile sheria, amri zake, maelekezo na nini, yote utayakuta yako hapo. Mungu alikuwa anasema na Musa. Siku 40 is not a joke, haikuwa mchezo. Kukaa mbele za Mungu akipewa hayo. Mungu alikuwa anatengeneza structure, anasimamisha tena msingi mwingine. Yote hayo yalikuwa ni nini? Ni msingi wa madhabahu ambaye ilikuwa taifa la Israeli ndio madhabahu. Ukija katika mstari ule, sorry, sura ile ya 24 ndio tunaona sasa Mungu anaanza kumtenga. Mungu anaanza kumtenga Musa. Yaani sasa Musa anaambiwa ujielewe wewe ni nani. Wewe hao wote kwa sheria hizi nilizoziweka, wewe ndio mwangalizi, ndio msimamizi. Akamtenga na kuanza kumtumia ili kuweza kuitumia zile sheria ambazo Mungu ameziweka kwa ajili ya taifa la Israeli. Kwa hiyo Mungu akitaka kusema hivi anamuita Musa, njoo. Anaenda anasema naye, anasema naye, anasema naye, haya anarudi. Ndio maana Musa alipata hasira pale mahali ambapo wana wa Israeli wakiwa wana nini na Haruni, na Haruni huyo huyo ni kuhani, akaenda akafanya vitu vya ajabu, akawasikiliza watu, wakatengeneza ndama, wakaiabudu ndama, wakamwacha Mungu. Watu wakaondoka kwenye ule msingi tena. Sasa wakati huo Musa bado yuko mlimani na Mungu anasema naye, na Mungu akamwambia angalia. Sasa nasikia makelele kule chini, ni nini? Alipoona kile kitu kilichokuwa kinatendeka pale chini, ndo alipasua zile mbao. Hasira ikampata, akapasua na zile ile ambayo ndio ilikuwa ni sijui nitasema ni nini, ni kama kielelezo. Akapasua ule mfuko uliokuwa umebeba ile store, ile store akaivunja vunja naye. Unaona Mungu alipofanya mwanzo, na huyu akafanya tena vile. Nataka umuone mwanadamu alafu uone hekalu zinapokwenda. Hekalu ya pili imeenda, Bwana ametembea na Musa. 25 ndio pale Mungu sasa Musa sasa anasema na taifa la Israeli namna gani ile nyumba ya Mungu ama hema ya Mungu inatakiwa ijengwe, mahali ambapo yeye atakuwa anakutana na taifa lake na mahali pake patakatifu patakavyokuwa na nini ambacho kinatakiwa kukusanywa kwa ajili ya ujenzi wa nyumba hiyo. Utaona vitu vingi tu pale, wamekusanya vitu na Musa amewaeleza kile ambacho Mungu anataka, hapa pawe hivi, huku kiwe hivi. Akasema mambo mengi sana. Sura ile ya 28 anasema Mungu sasa anamwambia Musa amchukue Haruni sasa akae naye kwa ajili ya utumishi, akae naye, yani amweke katika nafasi yake sasa, awe miongoni mwa hao ambao watakaotumika na wale kina Nadabu na Abihu ambaye tumewasoma katika Walawi sura ile ya 10. Sura ya 28 wako Mungu sasa anahusika, anaanza kushughulika na madhabahu yake. Yaani sasa Kule kwenye behewa kote nimeshasema kwamba kuwekwe hivi, weka nakshi hivi, weka nakshi hivi. Lakini sasa anasema sasa nataka madhabahu yangu, nataka chumba changu kiwe hivi. Kwa hiyo anasema na wao sasa. Anatengeneza mazingira ya patakatifu pa patakatifu kwa jinsi gani patakavyokuwa. Ameenda we mpaka amefika mahali kwenye mstari wa sura ya 29, ndipo hapo alipokomea. Nitaachia hapo kwamba alikomea hapo akimwelekeza masuala ya madhabahu iwe hivi sijui nini, akaeleza vitu vingi. Sasa ni hizi sura ukienda kuzisoma wewe mwenyewe utakutana na hichi ambacho nimesema na wewe, lakini ndio uelewe kwamba kuanzia ile sura ya 19 mpaka 30 huku mpaka 32 huku inazungumzia kuhusiana na hekalu la pili, jinsi ya kuwa. Na ukiweza ukiangalia utaona unabaki unajiuliza labda hivi vitu vingi Mungu alikuwa tena alikuwa very specific, yani alikuwa makini sana katika kuelekeza na vipimo. Shida ilikuwa ni nini na ni kwa nini? Ni kwa sababu hawezi kukaa katika kilicho tofauti na desturi yake. Ili aweze kukaa na sisi, lazima ile desturi yake ya kule mbinguni ionekane hapa. Kwa hiyo hicho ndio atakuwa anakitengeneza kwenye makao yake. Ndiposa akikaa pale, kuhani anapokuja kwa ajili ya taifa, basi Mungu awe katika hali ya kuweza kutenda, kujibu, kufanya na kusema. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio unaona kwamba yuko very specific, na hicho ndicho kanisa tuje tukaelewe leo ya kwamba wokovu hauendi kwa mtazamo wetu. Nilianza kusema na hilo, hauendi kwa mtazamo wetu, hapana, una mtazamo wake. Wewe unaonaje Musa angejenga anavyotaka? Angeenda tofauti. Lakini unaona kwamba hema ambalo watu wanakutania pale wanapokaa, kulikuwa na mfumo wake, lazima uwepo namna hiyo. Na patakatifu pake kulikuwa na mfumo wake, lazima uwe hivyo. Kwa hiyo mimi siwezi kusema tu kwamba bwana wasitufuate sana bwana, kwani nini? Kama ni kuokoka bwana, makanisa 80 nasema tu hiyo. Makanisa si mengi, kwani lazima nikasali pale? Kwani sijui nini na nini na nini? Kwani sijui na nini na nini na nini? Ni sawa. Ni sawa tena vizuri sana. Lakini neema ya Mungu ikutoshe katika kuchagua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Mungu alikuwa specific. Nasema na wewe habari za rohoni. Mungu alikuwa specific, alikuwa makini katika kile alichojua anakitaka, na ingeenda pembeni nchi moja tu. Kama hapa alisema iteremke futi 5, ingeenda futi 5.5 ama na robo ama na sentimita 1, ilikuwa haifai. Ndio ile ambayo nilisema kiwango cha mbingu ni tofauti na akili zetu, kwamba lazima mimi ndio nifike, nitoke huku nako fikiri fikiri, nitoke huku nako wazawaza, nitoke huku nako jiona kwamba ndivyo ilivyo, nitafute ile standard, kile kiwango cha Mungu, ndipo niweze kukitendea kazi. Nianzie safari yangu hapo, ndio nianze kuchuchumilia safari ya mbinguni. Nisije nikasema nimeokoka, kumbe hata ile njia sijaiona. Sasa kama sijaiona nitapita. Tulianzia hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo huu ndio ule umakini ambao Musa alipewa, kwamba vipimo alipewa, na ukisoma utakutana nazo na kila kitu, na mahali inatakiwa sijui nini, kitambaa cha rangi gani, hichi sijui nini iwekewe sijui nini, hapa sijui iwekewe nini, kila kitu kulingana na vipimo vyake. Na Mungu aliweza sasa kukaa kwenye hapo patakatifu pa patakatifu, kwa sababu vipimo vilikuwa sahihi. Na vipimo vilikuwa sahihi kwa sababu aliandaa watu mule mule ndani ya lile kundi watakaoifanya kazi hiyo, akaweka hekima ndani yao. Kina Bezaleli, kina Oholiaba, akaweka hekima ndani yao na ujuzi. Ujuzi wa namna gani? Wa kufanya atakavyo yeye. Sasa usibebe begi ukasema wewe ni mchungaji. Samahani jamani, mimi nafundisha. Sisemi ni mimi nafundisha. Usibebe begi ukasema mimi ni mchungaji, sasa wataniambia nini? Unalo la kuambiwa, maana unalo la kutoa majibu.
Amen. Amen.
Kutembea kwa kanuni ni lazima na ni sharti.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na hakuna msamaha katika hilo. Haleluya. Hilo ni hekalu la pili. Kuna hekalu la tatu.
Hapo tunamwona Mungu ameshapata mahali pa kustarehe kidogo, angalau ametengenezewa chumba, lakini hajatoka ndani ya sanduku. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye na sanduku lake yuko ndani ya chumba hiko amekaa. Anasubiri kwa sababu gani? Alikuwa bado yuko safarini. Safari yake alianza tangu pale kwenye sura ya 3 kitabu cha Mwanzo alipotangaza habari za ukombozi. Kwa hiyo alijua hapa sio makao yangu, bali ni makao yangu ya muda. Nina mahali naelekea, nitatoka kwenye sanduku hili. Haleluya. Kwa hiyo hekalu la namba 3 tunaona kwamba hekalu namba 3 ni mtu, mwanadamu. Kwa hiyo alijua siku moja nitatoka ndani ya sanduku hili, nitapata nyumba nyingine inayotembea. Haleluya. Inayosema, inayocheka, inayopiga kelele. Akasema katika nyumba hiyo ndiyo nitaweza kutumia mkono wake, ndiyo nitaweza kutumia miguu yake, lakini hapa nimekaa tu ndani ya sanduku kwa muda, wacha tu mnisafirishe kwa kutumia mafahali na wanyama, lakini naenda nitaingia katika makao yangu. Akayafanya sasa makao yake ndani ya mtu, na makao yake ameyafanya ndani ya mtu kwa sababu ilimgharimu yeye kulipia gharama hiyo. Kwa nini ilimgharimu kulipia gharama hiyo? Kwa sababu mtu huyo anayetaka kufanya makao yake ndani, sasa hivi anaishi kwenye ile nyumba ya shetani iliyosiriwa sasa na vifaa vya shetani. Kwa hiyo ilikuwa hawezi bado, ilikuwa kuna kazi ya kufanya aweze kuingia pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiyo kazi ya kufanya ili aweze kuingia pale, ndiposa ilibidi sasa aachilie nafsi yake ya pili iweze kufunga safari na kuja hapa duniani ili aweze kumkomboa mtu huyu, mwanadamu huyu kutoka katika ile nchi ambayo shetani amemweka mwanadamu huyo huko, hiyo lockup ambayo mwanadamu amekaa kule ndani. Yesu Kristo akaja na akafanya hayo. Na alipofanya hayo, naomba tusome katika Efeso sura ile ya pili. Ile ya Musa sikutaka kuisoma kwa sababu ni habari ndefu. Nikaona itasema tu zile sura, maana ni maelezo marefu sana. Waefeso sura ile ya pili, ndiposa tunakuja kumuona sasa jinsi gani Mungu anaingia katika nyumba inayotembea, inayosema, yenye sauti ambayo ilisababisha mpaka pazia la hekalu likapasuka. Anasema katika Waefeso sura ya pili mstari wa 21, katika yeye jengo lote linaungamanishwa vema na kukua hata liwe nini? Hekalu takatifu katika Bwana. Anasema katika yeye, nani huyo? Yesu. Katika yeye jengo lote linaungamanishwa ili tuweze kuwa hekalu takatifu katika Bwana. Na ndio maana pale nilianza na Ezra nikasema wale watu ama lile taifa la Israeli walikuwa wametawanyika kwa sababu mioyo yao ilienda mbali, na walikusanyika wakawa kama mtu huyu mmoja kwa sababu mioyo yao iliungamanika tena. Na sisi hapa Biblia inasema ya kwamba sisi kama kanisa tunaungamanishwa, kwa maana kila mtu aliyeokoka ni tofali. Na ile nyumba iliyokuwa imebomolewa sasa, Mungu kwa nini alikuja katika nafsi yake ya pili kama mwili kuja kutukomboa na kuturudisha? Kwa sababu sisi tuliobomoa madhabahu, msingi ule wa kwanza, sisi ndio tutafanyika tofali la kujenga msingi wa pili. Amin. Watatu, sorry. Watatu. Amin. Kwa hiyo sasa sisi, mimi ndio tofali sasa. Kwa hiyo akasema mimi tangu nimefukuzwa katika ile hemaya yangu nchi, nikakaa katika sanduku, nikakaa katika hekalu, katika patakatifu pale katika chumba changu. Sasa nimeingia katika nyumba inayotembea. Sasa wewe mwanadamu ambaye unanibeba mimi, utembee ukae kwenye nafasi yako. Utembee ukae kwenye nafasi yako.
Na kila mmoja akae kwenye nafasi yake ili jengo la Kristo lionekane likiwa limekamilika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hilo ndio hekalu la tatu, na ndio maana nasema katika Wakorintho wa kwanza sura ile ya 3. Wakorintho wa kwanza sura ile ya 3. Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16 anasema, hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Kama mstari wa 17, kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo, kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu ambalo ndilo ninyi. Mtu wa kwanza aliharibu hekalu takatifu la Mungu, hekalu likaharibiwa. Lakini sisi sasa, kwa sababu anakaa ndani yangu, nisipoweza kukaa katika utakatifu, twarudi kwenye msingi wa madhabahu. Nisipoweza kukaa katika kanuni za Mungu, mimi hapa ninayesema nimeokoka, nitaharibiwa. Nitaharibiwa. Kwa maana yake ni nini? Kwa maana yake ni kwamba kuna siku nafikiri niliwaambia, kama sio kule sasa sikumbuki, lakini nakumbuka nilisema. Nikasema jamani, mbinguni Mungu anawajua walio wake, na kuna viti vilishawekwa na majina anajua. Na kwa sababu hiyo kuna watu ambao walishakufa walishindwa kufika hapo, na majina yao yalishafutika kwenye kiti kwa sababu hawapo tena na kamwe hawatakwenda. Kwa nini? Kwa sababu walishakufa, hawapo, na walikufa katika dhambi, na miili yao iliharibiwa sasa kwa sababu walishindwa kufanyika kuwa hekalu. Mahali ambapo walitakiwa kujenga, yani mimi katika kona, yani hili ndio jengo, ndio hekalu lililobomolewa, ndio eneo. Mimi kama nafasi yangu ilikuwa ni hapa, natakiwa nisimame hapa. Kumbuka hakuna mshirika. Naomba mnielewe tena mnisamee. Hakuna mtu anaitwa mshirika ndani ya kanisa.
Amen.
Kwa sababu ushirika wako unafanyika na Mungu, kwa sababu anakaa ndani yako. Ndani ya kanisa na ndani ya nyumba ya Mungu sisi ni watendakazi. Sisi ni matofali ambayo tunatakiwa kujenga lile hekalu. Nafasi yako ni ipi kwenye nyumba ya Mungu? Mungu amekuweka kusimama kama nani? Lakini jiangalie kanisa leo linavyofanya. Unaondoka nyumbani kwako unakuja kwenye nyumba ya Mungu, usikilize kile kinachosema, ukafungie katika mlango wako ukakae nyumbani. Na ulimwengu unaangamia kwa sababu ya dhambi. Wewe ni tofali, unatakiwa usimame katika nafasi yako, uweze kujenga hekalu la Mungu ili Kristo Yesu aweze kuingia katika nyumba nyingi, akakae humo, na siku ile hekalu la Mungu liweze kusimama. Na sisi watumishi tutahukumiwa kwa hilo. Tunapowafungia watu na kuwafanya mateja wetu, wanalewa kwa mvinyo wa vikombe vyetu, tunawafanya wakae wakawa watu wa kwetu, tunaibeba hukumu hiyo. Lakini kila mtu ni tofali, pamoja na mimi ni tofali, kila mtu ni tofali. Nina eneo langu natakiwa kuwa. Je, wewe ni tofali la kulaza chini ya msingi? Kama wewe ni tofali la kulaza chini ya msingi kama mimi, tambua kuna tofali marefu yanakuja juu yako. Utagandamizwa chini, hautaonekana kwamba ni mtu. Utashutumiwa, utadharauliwa, utapigiwa kelele, utasingiziwa. Tambua wewe ni tofali la kulazwa chini ya msingi. Kuna wakati nayasikiaga maneno juu yangu, kuna wakati naona vitu, lakini nasema Yesu nakushukuru kwa sababu umeniweka mimi kuwa msingi. Matofali wacha yapande juu, yaende. Mimi nitabaki hapo hapo. Hapo hapo. Mbona kanisa hili halijai? Mbona lijai liende wapi? Mimi ndio msingi sasa. Naenda wapi? Uliona msingi unapanuka kwa kwenda hivi? Uliwahi ona wewe? Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ni nani? Mimi ni msingi. Yesu ni jiwe kuu la pembeni.
Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni plasta hii? Wewe ni rangi unayefanya finishing? Wewe ni nani? Ni paa? Wewe ni nani? Angalia usije ukaenda kusimama mbele za Bwana kwa aibu, bali tukasimame katika ushindi na kufurahi na taji zetu tukivishwa kama Paulo alivyosema.
Amen.
Haleluya! Kwamba anaichuchumilia taji yake, na mimi naichuchumilia yangu kwa spidi kali sana. Bwana akasema na mimi, akasema yachukue hayo yote, wewe jenga, jenga matofali yote yanayokuja yajengee nyumba, yajengee nyumba, kwa sababu kuna siku kwanza hawawezi kukuona kwa sababu wewe uko huko chini, hawawezi kukuona. Na neema ya Mungu itutoshe tuweze kutambua hilo. Hilo ndio hekalu la tatu. Mungu anakaa ndani. Unafikiri msingi unakuwaje imara kama Mungu hajakaa ndani? Hauwezi kuwa imara. Ndio maana ukiangalia wale mitume ambao waliotangulia, unaweza ukayaona maisha yao na ukaona mwisho wao. Ulikuwa ni msingi uliokuwa imara, uliojaa Mungu ndani yao. Msingi imara uliojaa Mungu ndani ya mitume wa leo iko wapi? Iko wapi? Iko wapi? Iko wapi? Hakuna tofali linalosimama vizuri kama halijaunganishwa na mwenzake katika simenti na mchanga iliyo kali.
Amen.
Tofali likisimama peke yake na lingine likasimama peke yake na ukaweka mchanga, mvua ikija mchanga utamomonyoka na tofali itabomoka. Na hayo ndio makanisa tunayoyajenga leo. Na mimi ndio siku zote huwa nasema kama kuna mahali ama katika kanisa tangu nyakati za kanisa zinaanza mpaka leo, mahali ambapo hakuna watu permanent ni makanisa yetu. Makanisa yetu tumebeba makahaba. Mtanisamee, mimi nafundisha nasema kile Yesu anasema niseme. Tumebeba makahaba na watalii ambao hawajafika safari zao. Sijui wanaelekea wapi, labda kanisa mtanisaidia. Ni wapi huko mnaendaga nyinyi? Ama mna safari ya kwenda wapi? Kila itwapo leo kuna watu wanahama huku wakienda huku. Hamjaona hiyo ni kitu cha ajabu? Wengine wanahama huku wanaenda huku, wengine wanatoka huku wanarudi huku. Hamjaiona hiyo shetani aliyotengeneza huo mzunguko? Hiyo nyumba inajengwaje wakati tofali na tofali limeshikosa simenti ya kuunganishwa? Tunakaa katika nyumba moja ya Mungu, lakini hatujaunganishwa na simenti. Biblia inasema katika Waefeso sura ile ya 4, Waefeso sura ile ya 4 anasema, nitaanza mstari wa kwanza. Kwa hiyo nawasihi mimi niliye mfungwa katika Bwana. Huyo ni Paulo anasema na kanisa, mwenende kama inavyostahili wito wenu mlioitwa, kwa unyenyekevu wote na upole, kwa uvumilivu, mkichukuliana katika upendo na kujitahidi kuuhifadhi umoja wa Roho. Mkijitahidi kufanya nini? Kuuhifadhi umoja wa Roho. Umoja wa Roho uko wapi ndani ya kanisa la Kristo leo? Uko wapi? Haupo. Haupo. Umoja wa Roho. Anasema katika kifungo cha amani. Amani iko wapi katika kanisa la Kristo leo? Haya. Anasema katika amani. Alafu anaendelea kusema uko wapi sasa wewe? Mwili mmoja na roho mmoja, kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu. Tumaini hili moja la wito wetu. Wito wetu ni tunaitwa kwenda wapi? Biblia inasema katika Mathayo ya kwamba Mathayo sura 20 nafikiri mstari wa 14 ya kwamba waitwao ni wengi lakini wateule ni wachache. Sisi tumeteuliwa, tunaenda wapi? Safari yetu ni mbinguni. Sasa hapa anasema kama tulivyoitiwa wito wetu. Tumeitiwa wito wetu wa kwenda mbinguni. Je, tunasimama katika ule msingi?
Ili ndio tuweze kwenda katika hiyo safari? Kama Biblia inasema kwamba hakuna kinyonge kitakachoweza kuingia, kama Biblia inasema kwamba hakuna waongo waizi watakaoingia, je, hawajajaa ndani ya nyumba ya Mungu? Je, tunaenenda sawasawa na wito tulioitiwa? Jibu ni hapana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo neema ya Mungu itutoshe. Na anasema mstari wa 5, Bwana mmoja ambaye ni Yesu, imani moja ambaye ni ya Kristo Yesu, ubatizo mmoja, Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote. Sasa neema ya Mungu itutoshe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuweza kuyaelewa haya na kuweza kuyaishi na kuyatendea kazi. Tumeona kwamba sisi tumejengwa na katika hii hekalu la tatu tunaona ni jinsi gani ambavyo nitakaposhindwa kusimama sawa sawa na Zaburi 11 mstari ule wa 3, sijui ni wa 4 ama ni wa 3, neema Mungu itoshe. Zaburi 11 mstari wa 3 ama wa 4, mstari wa 3. Zaburi 11 mstari ni wa 3. Anasema kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Ina maana kwamba tangu tumeona hekalu la kwanza tunaona kuna msingi uliharibika. Tumeenda kwenye hekalu la pili, msingi uliharibika. Ndio maana taifa la Israeli hawakuingia Kanaani na Musa hakuingia. Yaani ule mwanzo wote aliouanza Mungu uliparanganyika. Na sasa tuko kwenye hekalu la tatu. Hekalu la tatu ambalo Mungu anakaa ndani yetu. Akasema mimi sasa nakaa ndani ya mtu. Kwa sababu nimekuwa napiga, nimeangamiza wakati ule wa Nuhu, nimeangamiza Sodoma, nimeangamiza Israeli katika kila hatua wanakwenda wanaharibu. Sasa unakuta naangamiza kundi, unakuwa ni mtego wa panya uliowashika waliokuwemo na wasiokuwemo. Sasa hiyo biashara naacha, sasa naenda kwa mtu ili mtu akiharibu na muangamiza yeye, nisiangamize na wale wengine. Ndio maana nakaa ndani ya mtu, ndani yangu anakaa, ndani yako anakaa. Ndio maana akawa omnipresent, yeye yuko kote na katika yote. Lakini sasa tunaona kwamba ule msingi bado unaonekana una hitilafu na una shida ambayo matengenezo yanatakiwa yafanyike. Ndio maana Zaburi anauliza, msingi wake Bwana ukiharibika, mwenye haki atafanya nini? Haleluya. Mwenye haki atafanya nini? Anasema mstari wa 4, Bwana yu katika hekalu lake takatifu. Bwana ambaye kiti chake kiko mbinguni yuko katika hekalu lake takatifu. Na ili akakae katika ile hekalu takatifu, ile gala katika ule msingi lazima iwe imetoa chakula hai kwangu, na mimi sasa niyaishi yale, ndipo mimi nafanyika kuwa madhabahu. Sasa Mungu anakaa ndani yangu ili aweze kutenda kwa wengine, aweze kuonekana kwa wengine, aweze kutakaswa kupitia mimi. Watu wakiyaona maisha yangu. Tuliona katika ile madhabahu ya kwanza, hekalu la kwanza, wale kina watoto wa Haruni walivyofanya. Bwana Musa akasema hili ndio lile alilosema kwamba atatakaswa kupitia sisi tunaotumika kwenye madhabahu. Na sasa Mungu anatakaswa kupitia kanisa. Lakini swali, je, Mungu anatakaswa ama Mungu anachukizwa? Mungu anasemwa, Mungu anatukanwa ama Mungu anatakaswa? Tukiangalia ni kwamba Mungu anatukanwa. Na anasema ili aweze kutukuzwa katika watu. Mungu anatukuzwa katika watu ama anatukanwa katika watu? Lakini ili aweze kutukuzwa katika watu, yeye anakaa katika hekalu lake, na hekalu lake ni takatifu. Yanipasa mimi kuwa mtakatifu. Sawa sawa na waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya kwanza mstari wa 16 anaosema kwamba imeandikwa kwamba mimi ni mtakatifu, imewapasa nyinyi mlio nyumba yangu muwe watakatifu. Haleluya. Hili likae humo ndani. Lakini mtu anakujaje kuingia kufanya makao? Mungu afanye makao yake kama anaona mimi makao yangu ni machafu na mimi nasema Mungu anakaa ndani yangu. Huoni kama ni uongo anatembea hapa? Neema Mungu itutoshe katika hili. Sisi tuwe kielelezo. Wakati msingi wa Mungu unaharibiwa, sisi tuwe wa kuutengeneza. Haleluya. Hekalu la nne nilimalizie hilo. Hekalu namba 4, kwa maana mtazamo wa hekalu namba 4 ni Bwana mwenyewe, kwa maana ni Bwana Mungu mwenyewe.
Haleluya. Hekalu namba 4 ni Bwana Mungu mwenyewe, kwa maana Mungu mwenye enzi, Mwenyezi. Mwenyezi aliyejulikana kwa Ibrahimu mwanzo, akimwambia Musa, wewe kwa Ibrahimu sikujulikana kama Mungu ambaye niko, niko ambaye niko. Nilijulikana kwake kama Mungu Mwenyezi. Na yeye huyo ndiyo sasa anakuwa ama anasimama sasa, atajifunua mwisho kujitambulisha kwamba yeye ni Mungu Mwenyezi kama alivyojitambulisha mwanzo kwa Ibrahimu baada ya uharibifu wa Adamu. Ukisoma katika Ufunuo 21, nitaanzia 21 na ndio nitamalizia hapo, neema Mungu itoshe. Ufunuo 21 mstari wa 22. No, nitaanza 21 mstari wa 3. 21 mstari wa 3, Biblia inasema, na nianze tu kuanzia mstari wa kwanza. 21 Ufunuo kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 3. Anasema, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza imekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Nami nikauona mji ule mtakatifu, Yerusalemu mpya, ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao. Sasa hii sitaielezea sana, neema Mungu itoshe, lakini kuna siku fulani nitakuja, nitakapokuwa nafundisha, kuna vitu nitavielezea hapa, neema Mungu itatosha huko. Lakini niseme hapa katika hii mistari ambayo tumeisoma, hii mistari ambayo tumeisoma inatuonyesha ni jinsi gani ambavyo, kwanza nieleze kitu kimoja. Tunasema kwamba Yesu Kristo ndio, Biblia inasema katika Yohana Mtakatifu sura ile ya 14 mstari ule wa 6 kwamba yeye, mimi ndimi njia, kweli na uzima, na mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kwa hiyo tunamwona kwamba Kristo Yesu ni njia, alafu tena si yeye tunasema atatupokea pale mlangoni. Sasa ukweli ni kwamba mbinguni kuna miji, makao. Unaona amesema makao katika Yohana sura ya 14, nyumbani mwa Baba yangu kuna makao mengi, kwa sababu kuna miji mingi, maeneo mengi, kwa sababu tofauti tofauti. Sasa kao mojawapo ndio linaitwa wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio linaitwa nini? Wokovu. Wokovu ndio huo mji sasa ambayo nasema ni Yerusalemu mpya, ambayo imekuwa ni mpya kwa sababu gani? Kwa sababu Yerusalemu yetu ilikuwa ni hapa kabla ya uharibifu, kama nilivyoeleza kwa kifupi, kutokana na hekalu la kwanza ilivyokuwa. Sasa imebidi itengenezwe nyingine, mahali ambapo sisi ambaye Mungu anakaa ndani yetu tunaenda kukaa pale. Sasa katika kuingia kwenye lile lango la mbinguni, sio Yesu tunamkuta pale. Wako malaika ambao wako katika ngazi zao, tangu anayekuja kunichukua hapa duniani mpaka anayekwenda kunipokea mpaka anayekwenda kuniingiza kwenye lango lile. Ni system ambayo imetengenezwa na iko. Ila Kristo Yesu nitamkuta kwenye lango la wokovu, kwa sababu yeye ndio hilo lango. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye nitamkuta kwenye lile lango la wokovu kwenda kunipokea mimi, kuniingiza kwenye ule mji ulio mtakatifu, mji ambao mimi ambaye nilitakiwa kuishi katika utakatifu hapa duniani ndio nitakayestahili kuingia kwenye lango hilo. Na hapo mahali kwenye mji huo sasa ni ule mji wa watakatifu wote. Sasa sisi ambao tumeokoka, hapo haizungumzie habari za taji za utumishi, hiyo weka pembeni, hiyo nayo ina mambo yake. Lakini hapo ni sisi ambao tuliokubali kuishi tukazifua mavazi yetu kwa damu ya mwana kondoo na tukakubali kuuingia mji huo. Kwa hiyo katika kukubali kwetu kuuingia mji huo, kukubali kwetu ni yale maisha yetu ya hapa duniani ndiyo yanabeba kukubali kwetu.
Amen.
Kwamba sasa ndio naweza nikaingia pale, na yeye ndio atakayenipokea na kuniingiza katika mji huo. Ndio anasema nitawakaribisha kwangu. Pale ndio kwake, ndio mji wake. Mji ule ulianzishwa, eneo lile lilianzishwa, kitengo kile kilianzishwa wakati process hizi za uokovu zilizokuwa zinafanywa, ikatengwa kwamba hiki sasa, hili ndio eneo la hao watu watakaoingia hapa, watakaokuwa wamekubali. Anaposema hapa ya kwamba ndio maana unaona kwamba mji huo unaitwa nini? Umewekwa tayari kama bibi harusi, kwamba ni mji mpya kweli. Katika makao ya mbinguni haukuwepo, kwa sababu wakati Mungu anaumba haukuwepo huo mji, wala kwenye ramani ya mbinguni haikuwepo. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alikuwa anamtengenezea mwanadamu makao yake hapa, lakini mji ule sasa umekuwa ni mpya, ndio unatambulika ni mpya na ni makao ambaye, sikiliza nikueleze, hata wale ambao walishaondoka wakatangulia wakafika kule hawajauingia bado, bado hawajauingia. Ndio maana unaonekana kama bibi harusi ni mpya. Utafunguliwa rasmi na Bwana na bibi harusi wake. Haleluya. Glory be to God. Utafunguliwa rasmi na bwana harusi ambaye ni Kristo Yesu na bibi harusi yake wake. Anasema nikasikia sauti kubwa katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama maskani ya Mungu ni pamoja na mwanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao. Kwamba sasa ile dhamirio la Mungu, wale wa darasani mnajua ile mpango, wazo na kusudi, lile wazo lake alilokuwa nalo ndio linakwenda kutimia hapo sasa, ile maskani ya Mungu kuwa pamoja na mwanadamu, ambaye ndio lilikuwa kusudio lake la mwanzo la uumbaji, na kwa sababu alikutimilika ndio sasa linatimilika wakati huo. Kwa yule mpango aliokuwa nao, jinsi ambavyo Mungu alipokuwa anaonekana mbele ya Adamu, ya mtu sasa, mwanadamu, ya mtu sio mwanadamu, maana mwanadamu maana ni mwana wa Adamu baada ya anguko. Jinsi Mungu alipokuwa anaonekana mbele ya mtu katika mwili wa damu na nyama huu nilioumbwa nao, niliotengenezwa nao, na nikamshika na tukaongea, alipokuwa mtu yule wakati huo akiongea na Mungu, ndicho kinachokwenda kuonekana kule. Ndio pale unasema kwamba nitamuona uso kwa uso. Bwana Yesu asifiwe sana. Uso kwa uso, na kumshika nitamshika, kwa sababu mwili huu wa mwanzo haupo tena. Na ndio pale tunaambiwa kwamba sisi tumevushwa umautini, tumeingizwa uzimani. Tumeingizwa uzimani kwa maana kwamba mwili huu wa uharibifu umeondolewa kwetu. Hivi mnaelewa maana wokovu ni kitu gani? Mimi sijaelewa mtu anakuwa ameokoka alafu kisha bado anaishi kwenye dhambi. Maana mwili wa dhambi uliondolewa. Siku naongoza sala ya toba, mwili wa dhambi ndio uliondolewa. Kwamba sasa umevishwa mwili mpya. Na huu mwili mpya ni ule unakupa mtu uliyeokoka nafasi ya kuvuka kutoka kwenye mauti na kuingia kwenye uzima. Sio kwamba utakwenda kuvuka siku unakufa. Ni siku ulimpokea Yesu ndio umevushwa. Nimetolewa katika mwili wa uharibifu, nimeingizwa katika mwili wa uzima. Haleluya. Kwa hiyo wakati huo sasa ndipo sasa, na ndio maana sasa naweza hata na Bwana akasema na mimi akanipa na siri zake. Kwa nini? Kwa sababu sasa kuna mawasiliano, mwili ulioko sio ule. Neema Mungu itoshe sisi kuelewa.
Amen.
Nimalize na ile andiko sura 21 mstari wa 22, anasema 22, nitaanza 21, anasema na ile milango 12 ni lulu 12, kila mlango ni lulu moja, na njia ya mji ni dhahabu safi kama kioo kiangavu. Mstari wa 22 ndio pointi yangu. Nami sikuona hekalu ndani yake. Umesikia hiyo kitu? Hekalu haikuonekana huko katika mji huu ambaye nimetoka kuuelezea. Hakuna hekalu huko, kwa maana Bwana Mungu Mwenyezi na Mwana Kondoo ndiyo hekalu lake. Hakuna hekalu kule mbinguni, hakuna hekalu katika ule mji ulio mtakatifu, kwa sababu sasa Bwana yeye ndiyo atakayefanyika, ama yeye ndiyo hekalu lenyewe, kwa maana tunaenda kukaa na yeye. Tunarudi katika lile eneo la bustani ya Edeni, mahali ambapo Bwana alikuwa amekusudia na alipomfanyia mtengeneza mwanadamu aweze kuishi pale, ukae na Mungu moja kwa moja. Kwa hiyo pale tunarudi sasa, hekalu ni Bwana, hekalu ni Mungu, hekalu ni Mungu kama alivyojitambulisha kwa Ibrahimu kwamba mimi ni Mungu mwenyezi, mimi ni Mungu mwenye enzi yote.
Mimi ndio hekalu na kanisa langu, watu wangu waliokubali kunihifadhi ndani yao ndio watakaa ndani yangu siku hiyo. Haleluya, haleluya, haleluya. Ehe, tunataka kwenda mbinguni. Nani anataka kwenda kumuona Bwana uso kwa uso? Robo shantara masaa. Muna tenzi za rohoni jamani. Mimi sijui huu wimbo ni namba ngapi. Neema ya Mungu itoshe. Nitamuona. Nataka nimuone Mwokozi kwanza. Nitamjua kazi yangu ikiisha.
Tenzi namba 102.
Haleluya. Hebu tuanzishieni jamani, wanaoweza kuimba tuimbe. Haleluya. Huu wimbo ninaupenda sana. Manake ni nini? Kazi yangu itakapokwisha hapa duniani. Wewe uliye tofali uliyembeba Kristo Yesu hapa duniani, kuna siku unaona mzigo umekulemea wa kubeba, lakini kuna siku utapumzishwa, na hapo ndio kazi yako itakapokuwa imeisha. Haleluya. Watu wengi wanataka kupumzishwa wakiwa hapa duniani. Sikiliza, hiyo ni injili ya uongo. Kupumzika kwako hautapumzika. Hakuna anayembeba Yesu akapumzika hapa duniani. Pakupumzikia papo ndipo hapo tunapoelekea. Haleluya. Karibu tuimbe.
Kazi yangu ikisha
Nami nikiokoka na kuvaa kutokuharibika, nitamjua Mwokozi nifikapo ng'amboni, hatakuwa wa kwanza kunilaki. Nitamjua, nitamjua, nitamjua nikimwona uso kwa uso, nitamjua, nitamjua, nitamjua kwa alama za misumari. Furaha nitapata nikiona makao Bwana hali robosa karabashantara masaya robobo, nitamsifu Mwokozi kwa rehema na pendo vilivyonipa pahali mbinguni. Oh, nitamjua, nitamjua, oh, nitakujua Yesu, nitakujua Yesu robosaka nikimwona uso kwa uso, nitamjua, nitamjua, nitamjua kwa alama za misumari, nao waliokufa katika Bwana Yesu nitawaona tena huko. Oh, haleluya Baba, harabashanta. Lakini nifikapo kwake huko mbinguni, oh, nataka kuona Mwokozi kwanza. Yeye nitamjua, nitamjua, robosa karabashana, nitamjua, nitamjua nikimwona uso kwa uso, nitamjua Mwokozi, nitamjua Baba, nitamjua kwa alama za misumari. Milangoni, milangoni mwa mji, yes, Bwana atanipisha pasipo machozi wala huzuni. Hehe, oh, nitauimba wimbo wa milele, lakini nataka kuona Mwokozi kwanza. Nitamjua robosa ribosaka ya mashanja, nitamjua Yesu, nitamjua vizuri siku hiyo, nikimuona uso kwa uso, kwa uso, nitamjua, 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 nitamjua kwa alama za Wangu, nitakujua mfalme wangu, nitakujua Bwana wangu, nitakujua Mungu wangu, nitakujua katika utatu wako. Siku hiyo Bwana utakuwa Mungu mwenyezi, utakuwa umevaa utatu wako. Oh, oh, ya mama robosa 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 yekasaka rapasaka rapaseke. Natamani ukanikaribishe kwenye lile lango, nikaribishe kwenye lile lango. Robosa robose robosa riposanta rapaseke rapashanda ropoposa ribose. Haya baba baba ramasaka ramashanda, tujalie neema, tujalie neema ya kuvuka lango lile, tujalie neema Bwana, tuwezi. Kiwango chako ni cha juu, kiwango chako ni cha juu, kiwango chako ni cha juu. Tunahitaji neema, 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 neema na rehema, neema na rehema, neema na rehema, neema na rehema, neema na rehema. Robosa, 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 robosa. Weka yamase roposa roposa rapase riposa rapasa ripose riposa rapasha riposaka yapapapa ropopoposa ropopopose riposaka yamashanta riposa raba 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 re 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 ya mama mama raba baba raba baba raba baba raba baba raba baba raba baba ribosa ramase rapasa ripase. Ah, Roho Mtakatifu tusaidie, tusaidie, hatuwezi, hatuwezi, hatuwezi peke yetu. Tumejaribu, tunaanguka kila siku. Neema yako, neema yako itoshe, neema yako itoshe, neema yako itoshe. Karamasa koramasa robo saka ripo saka. Oh, haleluya. Robo robo robo. Ah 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 ah. Sio mzaha Bwana, sio mzaha Baba. Tunataka kuingia, tunatamani, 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 tunatamani kuingia. Roho Mtakatifu tusaidie, tusaidie, saidie mama yule, saidie baba yule, saidie na mimi, saidie mtoto yule, saidie kijana yule. Tunatamani wasaidie ndugu zetu, hata wale ambao hawajaokoka. Baba, neema yako itoshe. Tazama watoto wetu, tazama ndugu zetu, tazama familia zetu. Baba, tusaidie. Roho Mtakatifu tusaidie, tusaidie. Ah, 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 ah. Yesu tusaidie, tusaidie, tusaidie. Neema yako Baba na ikatoshe, ikatoshe. Haleluya, haleluya, haleluya. Wewe uliye mahali hapa ambaye huna uhakika na wokovu ulionao, wewe uliye mahali hapa ambaye unajipima kupitia neno lake Mungu na unayaona mashaka katika wokovu ulionao, wewe uliye mahali hapa unatamani Mungu akuongezee neema ya kuendelea mbele, wewe uliye mahali hapa uliyebeba matamanio ya kuingia katika ufalme, kama upo mahali hapa, njoo hapa mbele niombe na wewe. Oh karamasanta, oh rama robosa robosa, unataka kuongezewa neema ya kusogea mbele. Ulikuwa unalegalega, ulikuwa unaona huna uhakika, ulikuwa unaona maisha yako yako mashakani, umejipima na neno ukaona kwamba hapana, hapana, mbingu siwezi kuiona. Robosa, neema ya Mungu iko jioni mchana wa leo. Robosa, neema ya Mungu iko mahali hapa mchana wa leo. Robosa, Bwana anaachilia neema yake. Weka mkono wako kifuani, mkono mmoja nyosha mguu, nyosha juu. Robosa, ribosaka ya mashanta Neema yako Bwana wacha itoshe, na ikatoshe sasa, ikatoshe sasa. Kwa aliyerudi nyuma ikatoshe, kwa aliyesimama ikatoshe, kwa aliyedumaa ikatoshe, kwa anayehitaji kusonga mbele ikatoshe, kwa aliyegafilika ikatoshe, kwa aliyechanganyikiwa na ikatoshe neema yako. O Rabasanta Robose